Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, tumekuja hapa kama tulivyowaambia au kama nilivyotangulia kusema, kuna mambo matatu makubwa yanakwenda kufanyika katika viwanja hivi kuanzia jioni ya leo. Sikiliza huo mukhtasar, alafu uwe unajua ukiwa umekaa hapo, umekaa kwa ajili ya nini. Kwanza kuna mawaidha kwa maana ya nasaha, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yatazungumzwa hapa. Nafsi zetu zitaoshwa, zitatakaswa, zitakumbushwa, zitaondolewa kutu kwa maneno ya Allah, alimradi mpaka mkutano huu unakwenda kumalizika, kila mmoja moyo wake utakuwa umetakasika, moyo wake umekaa sawa sawa. Lakini jambo la pili ambalo linakwenda kufanyika hapa ni dua. Dua ndiyo silaha kwa muumini wa Kiislamu, na haya ni mapambano rasmi ambayo yameratibiwa tangu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Watu sasa hivi Waislamu kwa sababu hawapati nafasi ya kufanyiwa dua, kwa sababu hawapati nafasi ya kufanyiwa visomo, wengine inafika mahala mpaka wanakengeuka, wanakwenda kwa akina Mwamposa, wanakwenda kwa akina Gwajima. Waislamu wanaritabishwa, Waislamu wanakufurishwa, Waislamu wanatolewa katika njia ya sawasawa na hawapati kile wanachotaka, kwa maana ya kupona, kwa maana ya nafuu, kwa maana ya salama, haiko pamoja na wao. Kwa nini? Kwa sababu kinachofanyika ni ulaghai, ni uongo, na hakuna katika hao wanaowaita na kwenda kuwaombea mwenye Mungu anayesikia na anayeweza kutoa majawabu yakaenda kutatua matatizo ya wanadamu au matatizo ya Waislamu wanaokwenda kushiriki katika majambo hayo. Lakini katika Uislamu yupo Allah, Allah ambaye amechukua ahadi mwenyewe, anasema a'udhu billahi minashaitani rajim, idha sa'alaka ibadi anni fa inni karibun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi. Allah anasema waja wangu wakikuuliza, hapa anamwambia Mtume kuhusu mimi, waambie kwamba mimi nipo karibu na ninajibu maombi ya anayeniomba, ninajibu maombi ya muombaji, tena sio kwa muda mrefu kupitiliza. Anasema anajibu maombi ya muombaji wakati anapomuomba, yani pale pale unapoomba Allah anajibu. Athari ya majibu yako ndio utaisubiri, kama ni miezi miwili, mitatu, minne, lakini Allah anasikia kila unapoomba na majibu yako yameandaliwa, yako tayari pale pale unapoomba. Lakini akaweka sharti. Sharti ni nini? Falyastajibu li walyu'minu bi. Sharti waniitikie, waniamini na waniitikie. Kumwamini maana yake mpaka tunakuja kumuomba Allah tunaamini kwamba Allah yupo na anasikia, na kumuitikia ndiyo kuyafanya majambo yake, ibada zake alizotuamrisha na mambo mfano hayo. Kwa hivyo hapa tunakwenda katika dua na tutafanya dua, na uzuri wa bahati, kijana anayetangulia kwetu mbele katika kutuongoza kwenye dua ni kijana ambaye amesifika na masala haya ya dua, na tuna mara nyingi tunapata ijaba na kabul katika dua ambazo amekuwa akiziongoza na kuzisimamia. Kwa hivyo ni jambo la neema kwa watu wa sifa. Mimi nikuombeni tusiwe wezi wa fadhila tukakosa shukurani. Kila mmoja wetu alau tumshukuru Allah kwa ajili ya ujio wa ugeni huu. Alau tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Sema alhamdulillah. Sijasikia sauti, sema tena alhamdulillah. Ongeza sauti, sema alhamdulillah. Ndio leo tunapata watu wa namna hii, mfano wa Maulaya Adnan. Unapata mtu wa namna hii, kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa umepata eneo zuri, umepata nafasi nzuri, umekutana na mtu sahihi na utakaa naye pamoja mkimuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja hivi kumuomba Allah. Kwa hakika ni jambo la kushukuru. Jambo la tatu, hapa tunatakiwa tufanye ibada, na ibada tunazofanya tunatakiwa tuwe na afya iliyokamilika, afya njema. Maana yake pia kutakuwa kuna ufumbuzi unaokwenda kufumbua matatizo ya wanadamu katika eneo la afya zao.
Almuradi tunaye mtume, tunao wanazuoni wameelekeza maarifa mbalimbali kunako miti, maarifa mbalimbali kunako wanyama, maarifa mbalimbali kunako samaki, maarifa mbalimbali kunako ndege. Na kama wametuambia kwamba kutoka katika hivyo, pengine kutoka katika wadudu, pengine kutoka katika miti na vinginevyo, kuna vitu ambavyo tukivitumia tunakwenda kuna kupata afya iliyokuwa njema. Basi hapa pia patatolewa faida ya namna hiyo, na watu wataenda kuanza kutengeneza afya zao na watapata nguvu imara katika kuhangaikia maisha yao na katika kufanya ibada za Mwenyezi Mungu. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Lakini huu mwaka unaisha, mwisho wa mwaka inafahamika mabalaa mazito, na kila mmoja analalama. Wakati unauanza mwaka ulikuwa una ndoto zako umejiwekea mwenyewe, lakini namna mambo yalivyokuwa magumu, maadui katika watu na majini wanaoyafanya, imefika mahala mwaka unakwisha, yale malengo yako yamekuwa kahabaa manthura, kama vumbi lililopeperushwa. Hakuna kimoja katika mambo yako 7, 8 uliyojipangia kuyafanya kunako mwaka huu ambalo linakwenda kutimia. Kwa nini? Pengine kuna eneo fulani ulikuwa umeghafilika, ulishindwa kufunga mwaka uliopita kwa kujiegemeza kwa Allah, kwa kumtegemea Allah, na au kufungua mwaka huu kwa kumtegemea Allah. Mwaka huu umepata nafasi ya kuufunga mwaka kwa kumwamini Allah, kumtegemea Allah na kumkabidhi Allah kwamba Allah, mwaka umepita, lakini majanga yangu ni kadha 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 kadha, na kuomba Allah mwaka ujao nifanyie kadha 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 kadha. Ili jambo limeratibiwa, na nyinyi watu wa hapa huwa mnapataga nafasi ya dhahabu kwa sababu mnakuwa karibu sana na eneo la tukio. Mashehe hawa wameandaa tukio la kitaifa tarehe 29 mwezi wa kwanza. Ili tukio ni la kuufunga mwaka tukiwa tunajiegemeza kwa Allah na kuufungua mwaka mwingine.